Bwana, leo nitakupa nani kwa story ya kwanza nataka kukupa. Bwana, say, very very young small. Very very young small. Nimpe Samuel. Samuel, hebu ngoja kwanza muonyeshe Samuel.
Eti ngoja. Sawa, lakini speaker ngoja tutakuuliza baadaye kwa speaker.
Aya.
Ngoja muone Samuel, ona hapa afu unaona Samuel. Huruma Samuel asikii.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chipukizi oye! Uchaguzi safi! Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe wote, mimi naitwa Halima Abdalla Bulembo, natoka mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma mjini. Mimi nagombea nafasi ya Baraza Kuu la Vijana Taifa. Ndugu wajumbe na mwenyekiti, na mtaponichagua mimi hakika, mtaponichagua na hakika ya kwamba nitaendesha vizuri na wenzangu wanachipukizi wenzangu. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe wote, naombeni kura zenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Swali Mesha kura 29, Kulthum Ramadhani kura 32, Maimuna J Hamisi 40, Halima A Bulembo kura 149. Mwakilishi ni ndugu Halima A Bulembo. Wale wote niliwataja kama wamechaguliwa ni washindi wakae viti vya mbele hapa.
Yeah, bwana huyo ni Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo.
Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa mbunge.
Ndio.
Halima Abdalla Bulembo ni mtoto wa kaka yangu, rafiki yangu, mshikaji wangu Mheshimiwa Abdalla Bulembo mbunge.
Sawa.
Alikuwa mwenyekiti wa wazazi taifa.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2002.
2002.
2002 uchaguzi wa kugombea nafasi ya uwakilishi wa baraza la UVCCM taifa kutoka Chipukizi.
Hii akiwa mtoto bado. Okay.
Halima Bulembo hapo alikuwa na miaka kama 10 hivi, 11. Mwaka 2002 mimi nimemaliza form 6 nishamaliza.
Form 6.
Sasa nataka kuunganisha jambo ambalo sasa sielewi. Yaani mimi nimesoma Galanosi. Yaani shule moja ambayo tumesoma Mheshimiwa Zitto Kabwe, January Makamba, Hudson Kamoga.
Ndio, January Makamba, Zikamoga,
Na mimi yani 2002 hapo Mheshimiwa Zitto Kabwe alishamaliza mbele yangu yani.
Yuko chuo sasa hizi.
Huko tayari.
Mwaka wa tatu.
2002.
Story ni Garanosi, story ni Halima Bulembo pale.
Halima Bulembo, Halima Bulembo.
Yeah, sijaelewa au story ni zito.
Turudi.
Ah.
Tuliko Halima Bulembo, Halima Bulembo. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo Mheshimiwa Halima hapo alikuwa nani? Okay, kwa maana kwamba unaona alipata kura za kishindo kwanza hapo maana yake alishinda.
Ndio. Mehoja nao.
Akawa mjumbe wa baraza la UVCCM taifa kutokea Chipukizi.
Ya UCM kupitia Chipukizi.
Sasa maana yake ilikuwa hapo ilikuwa 2002 mpaka sasa hivi mpaka anapata ubunge Mheshimiwa Halima, ina maana alikuwa na umri kama miaka 23 hivi, 20 ngapi?
Ubunge ameingia 2015, si ndio?
Ehe. Kwa hiyo Mheshimiwa Halima kwa maana ya harakati za siasa unaweza kuona alianza huko Chipukizi tokea kana miaka sijui 8 9. Hiyo kitu nimeipata kwenye kanzidata zangu. Nikasema kiukweli leo ni siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Halima Bulembo. Kwa hiyo kwanza happy happy birthday tumuimbie kwanza Mheshimiwa Halima Bulembo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear.
Birthday dear Sheda.
Dear, happy birthday.
Dear Naishe.
Sheda.
Sheda.
Dear Halima, happy birthday to you.
Lima. Sheda was what?
Sasa
Ilikuwa nini hiyo?
Shemeji dada.
Sheda.
Sasa Mheshimiwa Halima kama umri huo alikuwa wakati huo nani tu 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 tu
Ah, basi.
Oh, 2 o'clock.
tu tu
Yeah.
2 by 2.
2 by 2, 2 by 2 by 5.
from Tanganyika, Tanganyika.
Yes. Tanganyika.
Home home.
Home home where?
2 by 2 from 3 by 6. Tuendeleeni.
Bohom home. Kwa hiyo Mheshimiwa Halima Bulembo leo ni birthday yake.
Home home.
Okay.
Mheshimiwa, unaweza kuona ambapo harakati alipoanzia na leo ni mbunge viti maalum, amini vijana kutoka UVCCM. Kwa hiyo Mheshimiwa Halima, happy birthday. Lakini kubwa kabisa maana yake ni kwamba harakati hizi alizianza zamani na mpaka leo yupo bado ni kijana mdogo, ana future kubwa ya kuendelea mbele.
Naam. Bado ndoto inaendelea.
Tunatarajia kuona uwaziri kwake.
Sema tuwezi kuulizana kwamba anaweza kugombea jimbo, si bado chama kimekataza.
Sasa bado hajaanza kupiga kampeni, lakini bado anaanza kuendelea UVCCM kwa sababu si bado
Yeah.
Naendelea.
umri unamruhusu.
Unamruhusu bado.
Kwa hivyo unaweza kuwa na footsteps za mtu zinaanzia wapi?
Mtu anaanzia hapo.
Usimchukulie mtu poa.
Imagine hapo unasikia hapo anaongea.
Yeah.
Hapo kipindi unajua tuko naye Musoma, hapo tuko naye Musoma.
Okay.
Baba yake ni diwani kata ya Nyasho Musoma.
Okay.
Alafu Halima kako anasoma Nyasho pale kadogo. Mimi nakaona shule. Halima leo mheshimiwa, mimi niko
Ulikuwa unamuona?
Sasa ulifeli wapi?
nasoma magazeti.
Ulifeli wapi? Ulikuwa unamuona?
Halima kadogo kanasoma shule primary.
Oh.
Sasa imagine hapo mimi 2001, mimi nishamaliza nani form 6.
Kaka,
Ah, sana. Unaanza maswali tamu kama za Sam.
Ano sababu tulikuwa tunaishi nao Nyasho.
long term investment bro.
Ah.
Mimi yani hapo niko form 6 kako shule.
Sasa ulifeli wapi?
Si ndio ungewekeza?
Sina nasoma magazeti huko.
Ulichelewa wapi?
Mheshimiwa Halima ni mbunge sasa hizi.
Ungewekeza ma bro, eti bro. Watu wanaangalia mbali.
Mheshimiwa Halima, salute. UVCCM na kutegemea wewe ni moja kati ya simbo za vijana ambao wanafanya vizuri. Leo keep shining na hakikisha unaendelea kupigana kwa ajili ya taifa letu. Happy birthday mheshimiwa.
Salute.
Lakini bro pia nani?
Gazeti Nipashe.